Okay, niambie ni nini kinaendelea the industry? Mbona kama wasanii wetu walikuja kwa kasi sana, alafu mwingine akatoka, hayupo tena the industry, alafu pia kijana wetu naye hatumuelewi elewi, mara kama yupo au kama hayupo, hem tuwekeni sawa.
Kijana gani tena? Sasa ametoa ngoma yake juzi hivi.
Ndo yani kama tumemchelewesha sana, alafu ngoma yake mbona kama haina punch, haina nguvu za kutosha kama kuipush hivi ili iweze kufika mahala pake.
Mi nadhani kila msanii ana muda wake na kila msanii ana kipaji chake. Kwa hiyo nyimbo ndio imetoka juzi, huwezi ukategemea kwamba nyimbo imetoka juzi iwe na hiyo punch unayoongelea. Lazima nyimbo ipate muda wake, isikilizwe na mafans waipokee wao wenyewe kivyao.
Okay.
Lakini tumeona wakati anatoka Wildad alitoka pamoja na Rosa Ree, lakini wananchi kama Rosa Ree wamempokea vizuri sana kuliko Wildad. Why?
Ni kawaida, hata mimi nilipokuwa na rap nilikuwa na fan base kubwa sana. Wasichana sisi tunapokuwa tuna rap ni kitu unique sana, na ndio maana Rosa Ree sisi tuliweza kumsign because kipaji chake ni kiko very exceptional. Wildad alipata mapokezi mazuri pia, ili kama tulivyosema kwamba ilibidi tupate the right song ambayo inaweza tukakubaliana nayo itoke. So, unajua kutoa nyimbo sio unaamka tu asubuhi unaamua kutoa nyimbo. Inabidi ipangwe, ifanyiwe video nzuri, ifanyiwe vitu kama hivyo ndio itoke. So yeah.
Okay, Aika,
Yes.
wewe na Vanessa Mdee pamoja na Jux ni my best friends ambao tumeona katika social media na kazi zenu mmekuwa karibu sana. Baada ya Jux na Vanessa kuja kuachana na kutokuwa wapenzi tena, mlijaribu kukaa nao labda kufix relationship yao au mlichukua hatua gani baada ya kugundua Jux na Vanessa hawako pamoja tena, nyie kama marafiki wa karibu?
Sidhani kama hilo ni swali ambalo naweza kulijibu. Wale ni wapenzi na wana relationship yao, mimi hainihusu kabisa, ila naheshimu maamuzi yao.
Okay. True that.
Okay, yeah. T-Boy, hapo hapo kuna swala la mahusiano tushikilie kidogo.
Naam.
Tumeona nyie ni moja ya couple ambayo imedumu muda mrefu sana, alafu haina skendo nyingi. Huwa mnafanyaga nini kuepuka hizo skendo skendo na vitu kama hivyo, na pia ikitokea mmekosana, kitu gani ambacho huwa mnakifanya ili watu wengine wasijue?
Sisi tuko real. Ikitokea kitu siku moja kikavuma, ndio hiyo itakuwa ni hivyo, lakini tunajua jinsi ya kutatua matatizo yetu. Tunajua jinsi ya kutulizana ikitokea tatizo, tunajua jinsi ya kuongea na kuhakikisha kwamba vitu kama watu wazima vinaishia ndani ya nyumba.
Okay.
Yeah.
So inawezekana hiyo ikawa ni siri kwa watu wengine ambao wapo kwenye mahusiano, wanaweza wakaiga na Navy Kenzo kama wanavyosema kwamba matatizo yakitokea, mnaacha ndani ya nyumba na vitu kama hivyo.
Oh, sure boy.
Maybe, yeah.
Yeah.
Mwanamke sio bajaji. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana na kolabo ambao wameiotea kinoma noma. Je, tutarajie kuna kolabo zingine?
Kolabo ziko nyingi kwa kweli. Hivi juzi Diplo alituomba kazi tufanye naye kazi. Nadhani kwetu it's a good opportunity. Kuna kolabo nyingi ambazo sasa hivi hatuwezi kuzitangaza kwa sababu tungependa watu wawe surprise sometimes. Sio kila saa tunawapa watu information, alafu pia mambo inaweza ikachelewa na vitu kama hizo. So collaborations ziko nyingi sana.
Naam.
Speaking of collab, hiyo hiyo bajaji, wakati nimepost picha leo ya nasema kwamba naenda kufanya interview na Navy Kenzo, kuna fans wakawa wanauliza wanasema, video ni kama video fulani ya kawaida tu, yani sio kubwa vile ambavyo watu wanategemea kukutana na Navy Kenzo na Patoranking. Kwa nini video imefanyika vile? Yani kama mlikuta tu Patoranking mkamweka then mkasema njoo tupige video na vitu kama hivyo.
Ile ilikuwa ni scripted kabisa, video iko scripted and kwa jinsi unavyomuimba mwanamke na jinsi unavyoweka vile unavyoongelea hiyo message, huwezi kutegemea kwamba tuweke magari yale ambayo Navy Kenzo tunaofanyaga, magari, mapikipiki, maana mwanamke sio bajaji kwa kweli, unamthamini kwa chochote ulichonacho. Ndio maana tumeweka class ya mtu yeyote ambaye unaweza ukadili naye, unaweza ukaridhika kwenye mapenzi.
Sure boy.
Yeah.
Si tunaenda short break mwanangu, ila tukirudi inabidi na Real naye sasa azungumze na sisi atueleze vizuri mipango imekaaje.
Basi haina noma, mimi naendelea kushikilia hapa hapa na helikopta langu mzee.
Naam. Oi, We are going for a short break, ladies and gentlemen. We'll be right back kwa ajili ya kukill zaidi time. Na hii inakuhusu kinoma noma. Don't go anywhere. Woza, welcome back in the building. Natumaini mnatuma comments zenu nyingi sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv, kwa sababu hapo ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tuka link in with you guys na tukachat live, tukabadilishana mawazo, au sio?
Yep.
Yes, apart from that tumerudi tena mjengoni na time ya kudondoka na dongo letu la leo, kabla tujazungumza na Mr. SMC once again na kujua imekuwaje.
Well, you know, wale mastaa ambao wanapenda kuvimbia mafans, I'm sure wananisikiliza out there wakina Nahreel nini. Kuna wale mafans ambao ukifika badala at least sema hi kwa mafans, unajua nini, yani show some respect nini, mfano anakushaukia cause they are happy to see you, afu unavimbia, unajifanya kama wajui, wasemeshi, unafika unavaa miwani, unaangalia chini, at least smile, say hi to the fans.
Yeah, hi fan.
Najua mafans mnaumia kwa sababu kama ushai ku experience kupitia any fan au mtu ambaye anafahamika ukajaribu kuwa naye close ukamuonesha ile love alafu akajishaua kama vile ni star superstar sana, I'm sure naelewa. So mastaa ambao mnaniangalia show right now, punguzeni kuringa kidogo. Hawa mafans ndio wameweka mahali mlipo. Bila mafans you guys are nothing.
True that, true that, true that, true that. Design kama Paul limefika mahala pake.
Yep.
Naam, hii ni time ya kuzungumza pia na Nahreel na kujua ni aje. Nahreel, mambo vipi?
Mzuka mzuka sana.
Mambo yanaenda.
Yaani sana ile ile.
Sasa naona bro kamjengo kanakaribia kuisha, si ndio?
Kabisa kabisa.
Na unajua kamjengo kikishaisha inabidi familia pia iwe imeshakamilika. Unanielewa?
Very true, very true.
Sasa vipi babu, hizi mechi hizi za nani hizi vipi, uhakika au?
Mambo utajua tu. Unajua siku hizi mambo hayajifichi.
Mambo hataki kujificha.
Nyumba kubwa kama hii hatuwezi kukaa wawili.
Yani inabidi iwe Nahreel Aika na Real Junior.
Na anko.
Na Real Junior.
Uncle.
Kweli kabisa. Nyumba kubwa hatuwezi kukaa wenyewe.
Kwa hiyo vipi tutarajie baada ya muda gani?
Okay.
Soon mtajua tu. Soon, very soon.
Hizo simu zimekuwa nyingi.
Soon nyingi sana. Haya, tuenzetu show boy.
Okay, so sasa hivi tunaona of course Navy Kenzo ni moja ya watu ambao waliamua kutoa album, then album zao ni moja album fulani kali sana na watu wengi waliipenda. Lakini kumekuwa Afrika kuna wasanii wachache sana ambao wanaonesha mauzo yao ya album, yani kwamba album imeuza kiasi gani na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa nje tunaonaje yani kwamba hii album ipo platinum na vitu kama hivyo. Vipi mapokezi ya album, lakini pia pesa mtonyo na vitu kama hivyo?
Kusema kweli albamu imetuletea manufaa mengi, pesa, imetupeleka pia sehemu nyingi, imetupa coverage nzuri. Mi nadhani tusingeweza hata kwenda Israel pasipo kuwepo na ile album. Muziki wetu umeweza kufika sehemu nyingi sana, Madagascar, Haiti, sehemu ambazo hata sisi hatukutarajia muziki wetu kufika. Kwa hiyo hiyo imetokana na ile album yetu na tunashukuru sana.
Okay, kuna album ambapo kuna ngoma ambayo Watanzania wengi walipenda na mlishawahi kuzungumza kwamba mara ya kwanza mliahirisha kuishoot kwa sababu ya time and vitu kama hivyo.
Yes.
Vipi ile ngoma ya Lini na Alikiba? Itashutiwa tena kwa sababu wabongo waliipenda sana au itakuwaje?
Kusema kweli ile ngoma ilipangwa kila kitu kushutiwa, lakini Alikiba tulikuwa tunamkosa katika ule wakati ambao tulikuwa tunapanga. Tulipanga karibu nadhani mara 4. Mpaka ikafika wakati tukasema basi ngoja tufanye vitu vingine, yeye atapokuwa free tutafanya naye. Lakini kusema kweli hata tulitaka tushuti kile kipindi tunaenda MTV Awards, lakini naye alikuwa busy kidogo. Unajua King tena.
Naam. Nahreel, umesema mambo mazuri, mtonyo unaingia pia, tumeona mjengo unazidi kupanda, ina maana ni manufaa kwa Navy Kenzo na timu nzima. Lakini tulizungumza pia tukapiga story na Chingiz akalalamika kwamba mmempa credit kwenye album na baadhi ya ngoma ambazo yeye alikuwa anahusika, lakini mtonyo haujamfikia kabisa hata punje. You know what I mean?
Of course sipendai kuongelea hili swala, lakini mimi nadhani mziki ni biashara pia. Mara nyingi tunapokuwa studio na washikaji au watu wawili watatu ambao wanakaa wanachangia kitu, unakuta wanachangia kwa roho nzuri, lakini baadaye vitu vinavyokuja kuwa vikubwa au pengine vinafika mbali, Mtu anaanza kuona okay bwana, mimi nilichangia pale sikupewa hela. Lakini nadhani kama tunataka kama tufanye biashara ingekuwa vizuri watu ingekuwa tunaekana sawa tokea mwanzo.
Sasa
Okay, Chin Bees kuna ngoma ambazo yeye anasema kwamba alizifanya then akaziacha, lakini still nyie kwamba zile ngoma mnazirudia, yani mfano kama Up in the Air anasema ile chorus yeye alimfanyia Nikki wa Pili, lakini anasema kuna vitu vingine ambavyo yeye aliviacha hapa, nyie bado still mnavitumia.
ngoja ngoja.
Wakati hata tunateza Up in the Air niliomba permit kutoka kwa Nikki. Nilikuwa najua ni ngoma ya Niko Pili, kwa hiyo nikamwambia Nikki kuna ngoma kwa studio chorus yake fresh, naomba nitumie. Kwa hiyo niliomba permit, sikujua kama Chin Bees alichangia, lakini mimi nilimuomba muhusika wa ile nyimbo kwamba naomba chorus yako nitumie. Fanya ubaya huo.
Sasa kama alichangia kwa moyo na kwa upendo, ndugu yangu, na wewe si umuone tu kwa moyo na upendo. Hii bro.
Kama kamefanya vizuri mzee.
Sasa moyo na upendo hauongelewi kwenye media, moyo na upendo, moyo na upendo tunaambiana.
Muone tu.
Okay, na real. Wasanii wengi wa nje ambao wameamua kusimamia wasanii, kwa mfano Don Jazzy, Birdman, P Diddy, tumeona wakiamua kusimamia wasanii ama kusimamia brand ya kusimamia wasanii ya mziki, huwa wana pause muziki yao kwa muda na wana focus kwenye brand.
Yeah. Very true.
Yes? So the industry ina mpango gani kwa ajili ya hilo swala, kwa sababu so far mna wasanii ambao mnawasimamia na naona kama inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu mnajibrand nyie na mnajibrand pamoja na wasanii ambao mnawasimamia.
Very true.
Mna mpango wa kustop na kufocus kwenye kubuild brand yenu kwanza pamoja na wasanii, ama strategy yenu ni ipi?
The industry ni kampuni ambayo ina timu, ina watu wengi na producer pia, sio mimi tu, kuna maproducer wawili extra ambao wananisaidia.
Okay.
Kusema kweli mimi sidhani kama kuna time ya kurest. Mimi nikisema leo ni rest nitakuwa nimerudi nyuma sana. Mimi nitaendelea kama producer, nitaendelea pia kama msanii kwa kwenye Navy Kenzo, na nitaendelea pia kupush wasanii kwa sababu ni wasanii ambao niliwasaini mimi mwenyewe, nilipenda wafike mbali kwa sababu pengine wana uwezo mkubwa kushinda hata mimi mwenyewe au watu waliotuzunguka. Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo. Najua ni kazi ngumu, lakini tunaenda, tumefanya vizuri mpaka sasa hivi, hatu regret tulipofikia hapa. We keep moving, we keep pushing.
Okay.
Okay, hapo hapo kwenye studio, sasa hivi studio imekuwa kwa wasanii wengine wanasema kwamba studio imekuwa inafanya sana kazi zenu nyinyi, unajua yani hapo unaweza ukampiga Rosalie kidogo, mtu tupige ngoma, na nini ndani, njoo tupige ngoma. Wasanii wengine vipi?
Yeah.
Au studio sasa hivi ishakuwa ya the industry peke yao?
Ya record label. Wasanii wengine wapo. Ujue mwaka ulipoingia mwaka 2017 nadhani utaratibu kidogo nilibadilisha. Kwa hiyo utaratibu kidogo watu wengine wakawa kidogo wazito. Utaratibu mnaojua, utaratibu ndio huo utaratibu. Lakini watu wengine hawakupendelea huo utaratibu. Kwa hiyo sisi tuna move on. Tuna wasanii wetu tunawapenda sana, tunataka wafike mbali, lakini hatuachi kurekodi watu wengine ambao wanakuja wakifuata utaratibu.
Okay.
EATV Awards zinakuja soon. Tunakaribia kuzinani. Tutarajie kuwaona kama kundi bora na tutarajie ngoma zenu from the album kuwa nominated au kuwa kujisajili, kwa sababu ni free, yani unajisajilisha mwenyewe. So tutarajie kupitia EATV Awards ya mwaka huu 2017.
Of course, siwezi kusema, unajua kila hizi platform network kama MTV wanaangalia kila siku mtu amefanya nini mwaka huu, amefanya vitu gani. Kwa hiyo siwezi nika predict sasa hivi. Tumejaribu kadri tunavyoweza. Kwa hiyo tuone kama tutaingia, na tusipoingia vile vile tutaendelea next year tuingie hivyo hivyo.
No. Haina noma.
Yeah.
Mr. SMC.
Yo.
Asante sana design kama pia time yetu inakuwa imekimbia kinoma noma ese ndugu yangu.
Haina noma blood, sikia.
Naam.
Kuna kaswali kamoja ya kujibu tu yes or no au vipi?
Ndio.
Nataka nimuulize Aika. Kwa mujibu wa Nahreel ninavyoongea, angekuwa teacher unahisi angekuwa teacher wa somo gani?
Biology.
Yes.
Mimi baby.
Ah, shukran sana King Shua. Umetisha bro.
Basi haina noma blood. So helicopter kama kawaida kila Jumanne itakuwa na inapeperuka, alafu tutakuwa tunapiga story na watu wengine wengi vitu kama hivyo. Mimi niseme tu asante, na unaweza ukaniondokea kupitia Instagram @kingshua1.
Naam. Amen, amen, amen.
Bye, take care. Thank you Nahreel na Aika.
Thank you.
Okay.
Naam, tumerudi tena mjengoni pia time hapa, lakini Kilichoturudisha hasa unajua ni nini? Twende short break afu we'll be right back. Kuna wageni wengine ambao wako studio na mchongo bado nakusubiri, bila kusahau CHEMBA.
Welcome back in the building, guys. Five Select still on air. Queen of Five Select V Drama. Na nitakwambia jinsi ya kukutana na mtu ambaye you've been dying kumeet naye. Cha kwanza, of course, it's basic formula. Fanya kumfollow katika mitandao ya kijamii babu. Maana kila siku siku hizi yani ni Facebook, Instagram, Snapchat. That's how you got to know na kujiconnect na msanii au mtu ambaye unamkubali sana in the world. Fanya kumfollow katika mitandao ya kijamii. Tibwa 360 anapatikana katika mitandao ya kijamii yote. Mimi Vanilla Diamond on Facebook pamoja na Instagram. Then kitu kingine, fuatilia post zake. Inawezekana na post kwamba kesho nasafiri naenda Mwanza, alafu huko Mwanza na unamkubali sana Tibwa au unamkubali sana Shimi. So fuatilia post zake, then you will know yuko wapi, anafanya nini na vitu kama hivyo. Inawezekana pia anaumwa na ungependa kumpa pole na vitu kama hivyo and stuff like that. Then kingine, jua anapenda kuchill wapi. Of course kuna yule mtu ambaye anapenda ana chilling spot yake. So jaribu kujua Tibwa anapenda kuchill wapi. Mimi nitaenda na mimi nikachill pale pale ili nipate opportunity ya kumuona Tibwa. Then show up kwenye show zake ama event zake. Kwa mfano wasanii wakubwa kina Vanessa Mdee, kina nani, jaribu kujua anafanya event wapi ili uweze kukutana nao na kumeet nao. Then cha mwisho, of course, fanya kupiga selfie naye kwa sababu lazima uoneshe evidence kwa marafiki zako na kuwaringishia Instagram kama umepiga picha na fulani babu. Alafu fanya kuitag kabisa pale mwishoni kwa sababu hutaki ujinga na vitu kama hivyo. So mchongo wangu unahusu hivyo, I hope utafuatilia hizo points na vitu kama hivyo. Tayari nishakutajia Instagram account zetu na Facebook, sasa sijui utakuwa unashindwa nini kumeet na sisi.
I don't know. Tufunge safe plate au sio?
Yes.
Alafu tuendelee na mgeni. Back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Tuko na mgeni studio pia time hapa, najua wengi mngetaka kujua ni nani ukiachana na Aika na Nahreel ambao tumepiga nao story muda uliopita, lakini pia tuko ndani ya studio. Ni time ya kujiintroduce uweze kujua nani yuko ndani, fam.
Nchama the best hapa from Rock City Mwanza.
Okay.
Yeah.
Chama the best.
Woza. I can you Kaoba in town.
Hey, issue ni aje? Right, true that, true that, true that, true that.
Yeah.
Last time ulikuja ulichana balaa.
Yeah, kweli nakumbuka.
Na tukazungumza swala la kubadilika, je, itabadilika au itakuwa ni style yetu ni ile ile?
Yeah, so itakuwa ni vile vile.
Eh?
Ah, tunaweza tukafanya chochote kile kama inawezekana.
Sasa hivi, hem tuone.
Freshi Jacob.
Fresh.
Yep.
Aha. Chama the best now. Ooh. Kama sauti ipo kwa mbali.
Yeah, JJ.
Oh. Yeah. Ukisikia flow, it's me. Sauti nzuri, Shimi. Na flow sana freestyle najidai, flow zangu ziko makini kama dread za T-Boy, au sio? Flow ni mingi na wapoteza watu wanasema ni wapi mimi nimetoka Mwanza. Hizi ni freestyle wala sio tungo, nimekuja na chopa brother, mimi sijafikia Ubungo. Nikicheka na mwanya na sio pengo, watoto dogo nasema Nchama kama Mr. Yebo, sichekeshi of course sio mcheshi, lakini sio George Bush. Freestyle nyingi bila budget, biti kama vile linataka miku nipo tata, mimi nachana freestyle watu ndo nakamata, siwezi kuogopa popote mimi napita, mimi nakuna kichwa the best design ya chita, niko speed brother, wewe unapima, hujui kabisa kwamba mimi na sound kama duma kama bima, watu wanajua kabisa level za kupima. Kitaka flow nyingi brother, unaweza ukaumia. Hesabu 1 mpaka 5. Hapa nipo select, nazidi kufanya freestyle kweli kwa maumivu. Biti la mbele flow za bongo, anajua kabisa kwamba nachana naumiza ubongo, sinaga skendo, sipigi jingo. Watu wanataka mengine, of course sina mambo ya kitoto, leta midondo bado nakuweka sawa, najua kabisa nachana, wengi ndo wanapagawa. Flow zangu mimi zinatisha kama vile popo bawa, watu wanabatisha kweli, Nchama mimi sio chawa, nimetoka kweli, watu ndo wanaferi.
Naitwa Chama the best. Hii ni ngoma mpya sasa hivi unaachia.
Yeah, ngoma mpya niachie, ndio tufanye kesho.
Inaitwaje? Tufanye Kesho. Ni nini mmezungumzia kwenye Tufanye Kesho?
Yeah. Tufanye kesho ni idea ambayo nimezungumzia vitu vingi sana. Kitu kikubwa nilichokigusa mule kwamba ni sometimes wewe mfano Tibwa unakuwa na issue zako unataka leo uzifanye kwa sababu unajua ukitengeneza siku ya leo ndio inaweza ikasababisha ikawa positive day katika maisha yako yote.
Yes, true that.
Kwa hiyo anakuja tu mtu wa Tibwa wenzetu basi tukaspend sehemu fulani. Wakati unataka kufanya kitu ambacho kinakuwa cha msingi. So namwambia yaani mkati steam mchizo naambia hebu tufanye kesho. Kwa hiyo akija kesho naambia nilikwambia njoo kesho sababu hakuna siku inaitwa kesho.
Right.
Okay.
Yeah.
True that.
Kwa mziki umekupa faida gani?
Mziki yani sababu mimi niko Dar es Salaam sababu ya mziki.
Okay.
Yeah, kwa sababu kwa naishi sababu ya mziki.
Unaweza kuwa unaishi kwa mtu unalishwa, unajua?
Hapana, najitegemea mimi. Sababu muziki ndio unanifanya mpaka, yaani hata kama mtu ananilisha sababu ya muziki, nisingekuwa nafanya muziki asingenilisha. Sasa hapo nafanya kazi unalipa. Ndio mimi nafanya kazi ananilipa. Yeah.
No, okay.
Okay, na management tayari vipi? Fresh.
Yeah, fresh.
Kwa hiyo mzigo ameusimamia na kichupa kinatoka na kila kitu ni juu yao.
Yeah, juu yao.
Na imekuwa ni tatizo pia kwa wasanii wengine kupata management. Kwa mfano kama tayari una management yako fresh nini, unahisi ni nini tatizo? Ni msanii kutokujua mziki au kipaji hamna au
Anajua wasanii wengi sana wana focus kupata management. Yaani mtu anafikiria management kuliko kufanya kazi. Na mimi ni kufanya kazi, najua kizuri kinajiuza.
Yeah.
Kufanya kazi kiingia sokoni mtu atajitokeza tu kusimamia. Kwa hiyo mimi before sija na management kwa najitegemea mimi mwenyewe. Kwamba nikapambana mwenyewe nikaamini kwamba ipo siku watakuja wenyewe kufanya nao kazi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona kipaji changu wakapatikana na mambo ndio yanaendelea.
Nice.
Tufanye kesho au?
Yeah, inaitwa tufanye.
Yeah, tufanye kesho.
Oh, press play tufanye kesho bro. Twende sawa.
Okay. Chama the best. Brother man. Huru. Haya. Yeah. Ni marafiki na wanataka tubeti.
Naam, naam, naam. Nabidi kila mtu awe na msimamo huu. Sidhani kama maisha yetu yatakuwa yote mazuri na kila mtu atakuwa na faida nyingi sana.
Yeah, kweli.
Namuona Prince Dully Sykes pamoja na Young Killer kwenye video.
Yeah, kweli.
Nice.
Yeah, asante.
Alipewa heshima ya Bongo Flava juzi kati pamoja na Planet Bongo, si ndivyo? Love him. I love the song.
Ni kwa nini Dully Sykes?
Najua Dully Sykes kwanza ni msanii ambaye mimi nimemfuatilia toka niko mtoto. Kwa hiyo afu nikiacha kumfuatilia ni msanii naye muamini, natambua uwezo wake.
Okay.
Alafu mimi nilikuwa nakaa chini kuandika ngoma aga nakuga na hisia zangu. Kwa hiyo nikishamaliza kuandika ngoma nikaona ina sound vipi kabisa, nikaona hapa Dully akikaa naweza nikaleta test tofauti ya muziki wangu.
Ni nani kasimamia hii ngoma?
Tony Trees.
Producer.
Tony Trees pale Kaburu Record.
Okay, sawa.
Yeah.
Nice. Oi, nabidi tudondoke na short break time hapa pia tukirudi mjengoni CHEMBA au kama vipi tufanye kesho. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, CHEMBA. Na topic ambayo tunao mezani kwa siku ya leo ni
Katika vitu vilivyo trend sana ni masuala ya wahenga. So ni usemi gani wa wahenga ambao hata ukiamshwa usiku wa manane unaweza ukausema na unaupenda balaa kwako?
wahenga.
Mimi msemo ambao naupenda kwamba wahenga ni moja, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Yeah, that one's very famous. Yo.
Naupenda sana.
Kwa nini mwanangu?
Kwa sababu yani siku zote ukifuatilia mtu ambaye hataki kushauriwa, kuambiwa chochote na mtu yoyote, huwa anaga mafanikio. Yaani mwisho siku anaangukia pabaya. Kwa hiyo mimi kidogo aga unanijenga sana huo msemo.
True that.
Yeah.
Shemi, nilikuwa nakusubiri kwa hamu mashe.
Kwa nini?
Sidhani kama unajua hata mmoja. No?
We, juzi nimempa Kimshua nani mtihani wa kwamba aniambie mithali yoyote, nikishindwa kumjibu nampa hela.
Aya, ehe.
Mimi ninayoipenda sasa ambayo hata usiku kiniamsha.
Yes.
Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Why? Kwa nini?
Yenyewe inajieleza.
No, elezea. Tupe sababu inafanya upende.
So, mimi nahisi najitembeza sana.
Uwe kibaya.
Sijiuzi. Ni mbaya. Najitembeza sana, sijiuzi.
Kwa hiyo unajionyesha sana.
Najionyesha sana, nauza, lakini najitembeza tu.
Ila mimi msemo kama nawaga naupinga kidogo, kwa sababu ukija kuangalia hata madada wale wanaojiuzaga ni wazuri.
No, kumaanisha uzuri sio kwamba uzuri wa sura, inawezekana uzuri wa tofauti tofauti ujue. Kwa sababu wanasemaga beauty is in the eyes of the beholder.
No.
Unaweza ukajihangaisha hapo na makeup ukajipaka, lakini akaja mtu mwingine hajajipaka makeup na mtu akampenda zaidi. So unajua?
Don't talk about makeup, I'm right here.
Ndio maana tunasema kizuri cha afu kibaya chajitembeza.
Mimi najitembeza fresh, ni mbaya.
So kizuri chajiuza. Yeah, true that, true that.
Kwako?
Mimi msemo ambao naukubali sana ni pata pesa tujue tabia zako. Mimi hata nikiamka kesho na
Ndio unajua ni usemi?
yeah, si wahenga. Wahenga walisema pata pesa tujue tabia zako.
Ah, yeah.
Yeah, it's true. Mimi naupenda kwa sababu unaniongoza mimi, unajua. Sababu kila nikifikiria, hey, naona bwana ngoja nisibadilike. Unajua kuna tabia zangu zibaki vile vile, unajua.
Hiyo no, inakujaga automatic.
Kwamba kuna watu, yeah, lakini you can control it kwa sababu tayari kama kuna vitu kama hivyo vya kukuongoza. Kwa mfano kama pombe sio chai. Yeah, kwamba mtu anaambiwa kila siku, unajua pombe sio chai, pombe, lakini bado hajielewi. Umeona? True that. Kwa kumalizia tu, unaambia nini fans tayari tufanye kesho ishatoka na waipate wapi na nini vitu kama hizo?
Tufanye kesho tayari iko YouTube. Yaani YouTube ukiandika Nchama the Best featuring Dully Sykes N CHAMA the best featuring Dully Sykes, unaipata ngoma yangu. Pia kama mtu ana maoni, ana maswali pia ya kunijenga mimi, anaweza akaja Instagram account yangu, natumia Nchama the best, NCHAMA the best ya Watch Game.
True that,
I like that.
Yeah.
true that.
Follow me on Instagram @Vanilladama. Thank you kwa kila mhenga aliyetuma comment zake on Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv.
Naam, baadaye huo msemo umekiki sana, lakini pia kuna picha ambazo zimetembea Instagram zikiwa zinaashiria hii misemo, ikiwemo wasanii, baadhi ya wasanii kuhusishwa.
Balaa.
So tutachokifanya kesho, tutakusanya zile picha, alafu tukija tena, tukikutana tena, tutakuonesha pia.
Utakuonesha, utatuambia wewe ni mhenga yupi.
Au umekubali ipi?
Oh, umekubali ipi?
Ya Diamond, ya Harmonize, ya Queen Darleen, ya nani?
Mhenga yupi ametisha kuliko wengine?
Anyways, sisi tuna sign out, tufanye kesho kama vipi.
Tufanye kesho.
Thank you guys for watching the show. Shukran sana pia ziende kwake King Chua, Mr. SMC kwa kudondoka moja kwa moja mpaka Navy Kenzo na kutupeleka live kwa kupitia Skype, au sio? Naam. Sisi tuna sign out hapa kwa siku ya leo. We love you guys. Play safe.
Bye.
Get a woman